Naam. Salamu.
Hivi ile milioni 8. Sawa. Twende nikakuuzie mashine nyingine nzuri. Kuna mashine nyingine ziko nzuri. Ziko ndani. Karibu mzee wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tuna shughuli kubwa.
Leo nimeona watu, salamu alaikum.
Yeah.
Wala watu wamejazana kweli kweli.
Watu ni wengi hapa, tunamshukuru Mungu na kazi inaendelea salama.
Na mimi nikasema sasa hizi tutakuwa tumepungua.
Bado kwa sababu bado tunashusha kontena nyingine, kwa hiyo itachukua muda mrefu.
Basi chukua muda mrefu.
Karibu sana ofisini.
Salamu alaikum. Asante sana.
Karibu. Nani mkatupigia hapo?
Asalamu alaikum. Vizuri na nastahiki bwana kuombewa dua kutokana na shughuli zake hizi. Na kama mnavyoona ametoa msaada mkubwa sana. Hii viti 8 ni pesa nyingi sana. Lakini ametoa kwa moyo mkunjufu kwa ajili ya watu wanyonge, walemavu ambao hawana watu wa kuwasaidia. Na watu kama hao katika nchi yetu ni wengi. Kwa tunao haki ya kumwombea Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, mjalie kijana wetu huyu Chris biashara yake iende vizuri, isiwe biashara ya kudoda, iwe biashara ya kupata faida na kuweza kuwanufaisha wateja. Lakini mbali ya kuwanufaisha wateja, pia wananufaika kama Mwenyezi Mungu anavyoshuhudia mwenyewe, wanyonge wasiokuwa na uwezo, yeye anasaidia tu, ananyosha mkono. Basi kwa kunyosha mkono kwake Mwenyezi Mungu na yeye msahilishie mambo yake yaende vizuri. Na safari zake za kwenda UK, kwenda na kurudi, kuhangaikia mambo haya ni msaada kwetu sisi wa Tanzania, kwani vitu kama hivi vizuri vikiwa karibu tunapata wepesi wa kuweza kuvipata. Mwenyezi Mungu mjalie, mlinde na mhifadhi na kila balaa, husda, vijicho na wenye dhamiri mbaya. Mwenyezi Mungu vunja dhamiri zao na umhifadhi kama ulivyohifadhi roho katika mwili haionekani. Wewe Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, kama unavyojua mimi ni na marafiki wengi, lakini huyu ni mzee wangu vile vile, rafiki yangu mkubwa, na ni mtu ambaye tunafahamiana miaka mingi sana. Mimi ni kijana wake na ni mmoja wa watu ambao huwa niko nao karibu sana kwa mambo ya kiimani na kibinadamu. Yaani kwa mfano nikiwa niko chini naomba wazee kama waniombee, na kama unavyoona hapa ninapofanya shughuli lazima niombee dua. Mzee wangu hapa amekuja, ni rafiki yangu. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante. Kwanza huyu ni kijana wangu na si mara ya kwanza, mara nyingi sana nimefika hapa. Mimi mwenyewe nimechukua vitu vingi sana hapa, na kuna kipindi pia nadhani nyinyi waandishi wa habari, kama ilikuwa sio nyinyi, waliwahi kurusha namna ambavyo nilikuja kuchukua gari hapa. Lakini wachilia mbali ya hayo, huyu pia anatoa misaada mingi kwa watu wanyonge, walemavu, hata misaada katika maeneo ya kidini kama alivyotangulia kusema, ametoa sana kama viti hivyo, vigari vile vya walemavu, lakini makapeti na vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo ni kama walivyosema Waswahili, kutoa ni moyo, si utajiri. Yeye ana moyo mzuri na ana roho nzuri na anapenda wenzake, kwa hiyo anaweza kutoa tu wala hajali katika kutoa kwake. Kwa kweli ni kijana mzuri sana, na pia analeta vitu ambavyo ni vizuri. Mimi mwenyewe nimechukua vitu vingi, hata vitu vya mazoezi nimechukua. Kwa kweli utaona kwamba ni msaada mkubwa, na tangu aingie katika sekta hii nadhani Watanzania tumefaidika sana. Na sisi kazi yetu kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie biashara hii aweze kudumu nayo, Watanzania tuweze kufaidika, vijana waweze kufaidika, wafanya biashara waweze kufaidika, na atazamwe kwa macho ya mazingatio na macho ya huruma katika kuifanya biashara yake iende mbele. Ndio.
Tunaanza na hizi kwa sababu jana zimeisha.
Ndio.
Sasa tutakapoendelea kushusha makontena tutahakikisha tunatimiza.
Ndio riziki yao.
Waliniambia 8, lakini najua watu wako wengi.
Ni nani?
Unajua hawa 8 ni waliofikisha ujumbe.
Ndio.
Wanaweza kawa wamefika 20, 30.
Ni kweli, ni kweli.
Basi mimi naahidi kwamba vitafika 30 vipelekwe Tanga kwa wahitaji kupitia ofisi yako.
Inshallah, inshallah. Sasa alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Nashukuru kwa niaba ya watu wote, kwa niaba ya baraza.
Asante.
Viti hivi vitafikia walengwa na vitaweza kutusaidia sana.
Ongeza vitafika vingi.
Nashukuru sana.
Asante mzee.
KC imefanya kazi kubwa na wewe ndio umefanya mambo haya.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Amen.